Pigia kura kwa wingi, alafu pesa yao iendelee kuibiwa, wewe ukiwa rais wa Kenya, na sisi tuko hapo watu yako ya mkono. Kwa hivyo ningetaka kuambia wakulima mtulie tu kidogo, mutasikia kivumbi, mutasikia kwa sababu muda umepita ya watu wachache, watu 10 kuumiza Wakenya mamilioni. And that is why mulijitokeza kwa wingi, mkakataa ile project, mkasema huyu William Ruto mnamwamini kwa sababu anaelewa nyinyi, kwa sababu yeye amekuwa kama nyinyi. Na ndio sisi pale kwetu tulibadilisha jina yake ile Kipchirchir tukabadilisha na Kamau, kwa sababu anaelewa mambo ya Kamau na yule mwingine yako pale chini. Kwa hivyo tukiendelea mbele, kazi imepangwa vizuri. Kwa hivyo mimi ningetaka huyu ndugu yangu Nick Salat, tulikuwa na yeye kwa KANU tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia wewe Nick Salat, mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi. Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile Musalia amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia wewe vibaya amekupotezea miaka 15, amekufukuza. Lakini hapa kwa boma ya William Ruto, nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani, lakini mumuongeleshe, akirudishwa akae hapo kwa hiyo line, sababu mambo hii ya kuvumilia ni mzuri. Hii kuvumilia na kuwa na msimamo ni kitu mzuri, kwa sababu ukikaa hapa na hapa unapotea hapo njiani na si mzuri. Kwa hivyo huyu Nick Salat is a good leader, ametumiwa vibaya, on top of misusing him, wamemfukuza kama umbwa imekula ile mafuta ya 40 shillings, and it is wrong. Na hii mambo ya kutumia watu vibaya ni kitu ambaye hatutaki katika Kenya hii. Huyu Nick Salat amefanyia huyu mtu kila kitu, baadaye asante yake ni kufanya nini? Ni kumfukuza. Lakini tunasema hapa kwetu amekaribishwa, akuje tufanye kazi na yeye. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe kutoka hapo, Your Excellency. Sisi ni kusema vile askofu amesema pale Bomas kulikuwa na mademons zilikuwa zimejaa hapo, ingine ile ya pembe saba,